Lazima turekebishe. Wananchi wengi wanalala njaa leo, na ni kwa sababu hatujapanga vizuri. Ni lazima tuwe na mpango ya kutosha, na inawezekana tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tusifikishe bei ya unga mahali imefika leo. It is not right. So mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu watu wa hapa Kilifi, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, na niwapatie hawa pastors wetu na Wakristo wengine wote, niwahakikishie ya kwamba hakuna mtu ataondoa msingi wa sisi kuwa taifa inayomcha Mungu, taifa la Kenya. Hawa wanaotupigia makelele sio tofauti. Hata huko kwa Nehemia, wakati alikuwa anajenga ukuta wa Jericho, kulikuwa na watu kama hawa wajeuri. Kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Sanballat na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Tobias. Walikuwa wanamwambia huyo Nehemia, hata hii ukuta unajenga hii, hata mbweha tu akisimama juu yake itaanguka. Hakuna tofauti na hawa wanatuambia tusijenge kanisa, lakini wale hawakufaulu na hawa hawatafaulu.